Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza kwamba mambo yote yanayotamka hadharani juu ya utekelezaji wa miradi mikubwa zaidi ya maendeleo hapa nchini sio porojo za kisiasa, bali ni dhamira yake ya ukweli ya utekelezaji. Ameyasema hayo alipofungua maegesho ya kwanza ya ghorofa Malindi Zanzibar, shehia ya Mchangani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni shamra shamra za miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Mwinyi amesema kufanya hivyo ni kuonesha uongozi unaoacha alama za uzalendo pamoja na kuhakikisha wananchi kwa kauli mbiu inayosema yajayo ni makubwa zaidi. Akitaja miradi mingine mikubwa ya kimkakati inayotarajiwa kutekelezwa miaka ijayo chini ya uongozi wake, Rais Dr. Mwinyi amesema ni pamoja na mradi wa taksi za baharini ambapo ujenzi wa bandari za taksi hizo umeanza maruhubi, zitakazopakia na kushusha abiria watakaotumia usafiri wa maji kuelekea maeneo ya mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kutumia taksi hizo badala ya usafiri wa nchi kavu wa daladala na usafiri mwingine. Mradi wa treni zitakazotumia barabara za lami kutoka Malindi mjini hadi Bububu, ujenzi wa barabara nne za juu zenye mapishano pamoja na ujenzi wa jeti kwa usafiri maji kwa ajili ya kuwasafirishia watalii wanaotembelea visiwa vidogo vidogo.
Si ya kufikirika ndugu zangu, yameanza kujengwa. Nilivyozungumza treni ya kutoka Malindi mpaka Bububu, niliwaita wale wakandarasi wa barabara hii, maana sasa hivi hii barabara itajengwa kwa njia nne kutoka hapa Malindi mpaka Bububu. Yatawekwa hapa matreni, inaitwa Autonomous Train Rapid Transit. Kwa hivyo nikisema yajayo ni neema zaidi, ninakusudia ninachosema, siropoki tu. Asubuhi leo pale niliwaambia hichi mnachokiona kinaitwa flyover, lakini kuna mambo mengine yanakuja yanaitwa interchange. Mnajua maana interchange? Yale mabarabara ya hewani yanayopishana huko kwa huko, hayo ndo ma interchange hayo. Kwa hivyo narudia kusema yajayo ni neema zaidi.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi amewatoa hofu wananchi wa Mji Mkongwe kwamba serikali inatekeleza miradi yake huku ikiwa na dhamira njema ya kuendeleza urithi wa kimataifa ikiwa na lengo la kuulinda mji huo na sio kuharibu.
Nimewasikia wazungumzaji hapa wakisema kwamba watu wana hofu au watu wengi walipata tabu kuweza kujenga hili jengo kwa sababu watu wana hofu, tusibadilishe Mji Mkongwe, tusiharibu urithi wetu. Nataka nikuelezeni kwamba kama kuna mtu ambaye anatamani urithi huu uendelee milele, mmoja mimi. Uchumi wetu hapa Zanzibar ni wa utalii, na utalii tuna aina mbili: utalii wa fukwe, lakini utalii wa Mji Mkongwe, wa urithi wa Mji Mkongwe. Tukiacha Mji Mkongwe kama ilivyo hivi, majengo yataanguka na hakutokuwa na nidhamu hata kidogo. Watu wanapaki popote, biashara inafanyika popote. Kwa hivyo tunapofanya haya ni kwa sababu ya kuulinda Mji Mkongwe, si kuuharibu.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masoud Ali Mohamed, ambaye pia amemwakilisha Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum, amesema maendeleo anayoendeleza Rais Dr. Mwinyi amewafilisi watu wasioitakia mema Zanzibar na wananchi watamkumbuka kwa kuacha alama uongozi wake na kuonesha uzalendo alionao kwa nchi anayoongoza.
Azma ya kuendelea kuilinda heshima ile ya Januari 12 mwaka 64, kwa sababu azma yake kubwa ni kwa ajili ya wananchi wenzetu. Hakuna kati yetu atakayerudi nyuma. Maegesho haya yanaendelea kuimarisha mji wa Zanzibar. Mji wowote wa kibiashara lazima uwe na kitu kinaitwa CDD.
Akibainisha gharama za ujenzi wa maegesho hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar, Dr. Juma Malik Akili amesema kiasi cha shilingi bilioni 6.8 zilikamilisha ujenzi huo wa kisasa na kuwasisitiza wananchi kuendelea kuwasilisha michango yao ya ZSSF ili miradi mikubwa zaidi ya maendeleo iendelee kutekelezwa na mfuko huo.
Mradi umegharimu jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 839 laki 847 na 698 hadi kumalizika kwake tunavyouona. Lakini pia kama nilivyosema, Kwa juhudi zilizofanywa na wakandarasi wetu KMKM pamoja na Rams United, tuliweza kwenda accordingly na bajeti ambayo tulikuwa tumeipanga. Mheshimiwa, tulisema kwamba mradi huu ulianza rasmi mwezi Aprili mwaka 2023, lakini ulikuwa ukabidhiwe mwezi Mei, lakini hata hivyo tumejitahidi, tumeweza kukamilisha kwa wakati. Mheshimiwa, mradi umejengwa kwa viwango kama unavyoona, una uwezo wa kuchukua magari takribani 220 ambayo yatakuwa katika ghorofa tatu tofauti.
Ali Haji Abdallah, ASAM Online TV.